Tu. Yani badala ya kukasirika na nini, akaamua kumfariji, ambia bana, usijali kama kuna lolote ambalo limekutokea even though hutaki kulisema, basi tupambana nalo tu, kuwa na amani, mambo yote yatakuwa shwari. Matatizo huwa sio ya siku zote, lakini maadamu ndio aliyoumbiwa matatizo, matatizo si ya mnyama wala si ya nani. Kisha baada ya hapo wakarudi zao katika sehemu zao za kulala na kukubaliana kwamba basi next time akipata muda watatoka tena pamoja, wala haitakuwa shida. Ile amegeuka tunataka aondoke, akakutana na Yulmo. Yulmo akamchukua moja kwa moja pale kwenye quarters zake. Anaambia, ehe, bwana mkubwa, ninasikia kwamba ulichukua daftari langu ukatoka zako hapo ukaenda mpaka kwa mfalme. Akitoka kwa mfalme kwenyewe ukakutana na mambo mengine ambayo yalikuwa makubwa kuliko daftari langu, kwa hiyo ukamwata mfalme mwenyewe usimpe daftari langu. Anaambia, sikia, kama huja hapa kwa ajili ya kuniletea dharau, mimi sipo kwa ajili hiyo. Anaambia, usijali, hii shangu kwa sio dharau, lakini umeshasikia ukweli ambao mfalme ako nao juu ya wewe. Sasa ndugu yangu sikia, tunaweza tukafanya namna moja. Kwani tusifanye kazi wote kumwavenge huyu mtu ambaye anataka kuue wewe? Nokdu akamwambia, naweza nikalifikiria hilo, ila sitaki Dongju ashikwe tena, wala wale cops ama wale askari ama wale assassins kutoka katika kijiji cha wanawake kule wasiweze kushikwa tena. Anaambia sawa, hamna neno. Lakini Nokdu hakumpa jibu, akawa anaondoka tu. Yule anambia kwamba nakupa siku mbili tu ufikirie, usipofikiria mimi nitaendelea na mambo yangu mengine. Hasa Nokdu kutoka kwake kule alikuwa anaenda zake katika dungeon kule kumuona mzee wake. Lakini alipofika pale askari wakamkataza wakimwambia kwamba hili ni agizo la kifalme kwamba hakuna mtu yote ambaye anapaswa aingie huko mfalme ambapo atakapokuwa ametoka. Zaidi ya hapo amekuita, yuko mahali fulani huko anafanya shughuli za kufanya michezo ya mishale. Kufika pale kukutana na mfalme wakaongea sana, akamcancel juu ya huo upweke wake na nini, bila kujua kabisa kwamba anaongea na mwanae. Kwa mfalme akasema, kwa sababu ya jinsi ambavyo una akili sana, uko very sharp, ninakupa promotion. Wewe utatoka katika nafasi ambayo uko nayo sasa hivi, utakuwa ni royal guard, kumaanisha kwamba kila muda utabidi uwe karibu na mimi. Kwa hiyo kwa namna hiyo tu Nokdu akawa amepata promotion katika ufalme wa huyo jamaa. Basi kesho asubuhi ilipofika, Nokdu jambo la kwanza kabisa akaenda kumrelease kaka yake kutoka katika prison kule. Ile amemshika anataka aongee naye pale nje. Kaka hataki kusikia kabisa. Yaani umeniweka prison jana afu leo unataka tuongee nini kwa mfano? Jawabu anambia zaidi kwamba bana, mimi yani sitaki, yani mimi sitaki, mimi na wewe hatutaki kufahamiana tena. Wewe endelea na mambo yako na mimi niendelee na mambo yangu. Wewe unaitwa Nokdu na mimi nitakuwa na jina langu jipya kabisa. Sitaki hata kufahamiana na wewe. Jamaa bana, baba amefungwa katika Royal Prison kule. Wangtai akashangaa. Unasemaje? Kwani baba afungwa kule? Ameni haya mambo ya ndii ya masuala ya mfalme na nini na mimi. Anaambia si unaona? Yaani shida zote ni wewe. Yaani matatizo yote ni wewe. Lakini Nokdu akaamua kumwambia zaidi kwamba usiwe hivyo bana. Mimi nimeamua sasa hivi kwamba nitafanya juu chini niweze kumuokoa baba. Kwa hiyo naomba tushirikiane basi. Lakini juu ya hapo nitahakikisha kwamba kila mtu anajua kile ambacho mfalme amekifanya. Kaka anambia utafanya nini? Utaenda kuambia kwamba utagonga katika kila nyumba ya mtu umwambie kwamba mfalme alimwacha mwanae miaka 20 iliyopita. Hebu achana na mimi bana. Kisha akaondoka zake. Kwa hiyo usiku ulipofika, Nokdu akaanza biashara yake ya kubandika mabandiko ya kutosha ya kuhusu miaka 20 iliyopita ya mfalme. Watu wa kwanza waliokamatwa walikuwa ni walevi. Wako pale wanapiga mvinyo, wanaambia, "Hey, mfalme kumbe kuna mwanae alimwacha tena anataka amuue kabisa." Aya, tuna mfalme wa ajabu sana. Asubuhi imefika, mfalme amefura kweli. Sasa yule enaki wake ama mtumishi wake anamwambia mfalme, haya mambo sio kuyapatia stress sana, zile ni rumors tu, umbea umbea tu wa mtaani. Umbea gani huo? Kwanza nataka aliyeusema nimpate hapa afe mbele ya macho yangu. Lakini muda huo pia Nokdu alikuwa amekuja pale kwa sababu ni royal guard, anabidi awe karibu na mfalme. Anambia mfalme, hilo sio jambo zuri la kufanya. Cha msingi cha kufanya sasa hivi ni uache tu umbea uende. Ukisema ushughulikie ndio utaongelewa sana, ndio utaharibu zaidi. Kwa hiyo wewe kuwa na amani tu, mambo yako yaendelee, achana nao. Kwa anambia sasa nifanye nini zaidi? Anaambia kwa sasa hivi wewe tulia, hata katika dungeon kule wewe usiende. Nitume mimi nikwende, mambo yako yote nitahakikisha basi yanakuwa sawa. Mfalme akasema ila kweli hiyo neno. Basi kuanzia sasa hivi yule Yongjo aliyopo kule itabidi wewe ndio uende ukadili naye. Kwa hiyo Nokdu alipopewa hiyo permission akaenda moja kwa moja mpaka kwenye dungeon kule. Kufika kule akasikitika sana kumwona baba yake ama mtu ambaye amemlea katika hali hiyo. Alafu anambia mzee, anytime soon hapa nitahakikisha kwamba nakuokoa. Mzee anajaribu kumkataza lakini Nokdu hata akaamua aondoke tu akiwa anadhania kichwani kabisa kwamba lazima huyu mzee nimtoe hapa. Baadaye mfalme akawa amekaa kikao na wazee wa ufalme pale, waongee masuala kadhaa ambayo ni ya umuhimu kuhusu maendeleo ya ufalme huu pamoja na uhusiano na falme zingine. Sasa kuna jambo moja ambalo mfalme aliishia kupishana na baadhi ya wazee ambao wako mle ndani. Sasa huyo mzee Akamshinda kabisa kuzuia mdomo wake. Anaambia mfalme, hizi arrogance zako ndizo ambazo zinafanya hata rumors zisitembee. Mfalme alikasirika sana, anambia rumors? Rumors gani kwa mfano? Mzee sasa akashindwa hata cha kuongea. Mfalme akatoka nje, akamkuta Nokdu, chukua upanga, akaingia ndani, akamsimika moja kwa moja wa mzee. Na mzee ndo habari yake imeishia hapo. Ndio kwa tayari amesha panic, kwa hiyo ikabidi Nokdu aingie, alafu ampoze, then aweze kumescort nje, waondoke aweze kwenda kupumzika. Lakini tayari mzee wa watu shughuli ilikuwa haipo. Ilipofika usiku, mzee akatoka moja kwa moja mpaka kwenye dungeon kuna ambako Yongjo yupo, akamkamata, akamwambia wewe mpuzi, yaani haya yote yametokea kwa sababu yako. Kama isingekuwa wewe, huu ujinga wote usingetokea. Umeona sasa mpaka rumors zimeanza kutembea mtaani huko. Akaamua achukue ile chuma ambalo waga la moto kisha amweke katika mapaja yake. Sasa Nokdu alikuwa yuko nje, akataka kusikia tu mtu anapiga kelele ndani, akajua kabisa moja kwa moja kwamba hapa mambo yameshakuwa mengi na yameshashitwana. Ikabidi aingie ndani, afa mtulize, ambia mfalme, hiyo sio sawa. Moto umeshaongea lakini kwamba usiwe hivi. Ikabidi basi aweze kumsindikiza nje, aweze kwenda kupumzika, apumzishe hayo mambo yote, ma stress yote aweze kuyaondoa. Asubuhi ilipofika, Nokdu akaamua moja kwa moja kutoka mpaka kwenye quarters za karibu na kwa Malkia, kwa sababu ndiko ambako Dongjo huwa anafanya kazi. Kufika pale amekaa pale anafurahi kwamba bibi entry imeweza katokea. Akaja rafiki yake anambia, "Samani Royal Guard, umekuja hapo kwa sababu ya Dongjo?" Anambia ndio. Mwana Dongjo ashaondoka, aliondoka mapema sana. Aliomba leave hapa ya kama wiki mbili wakampatia, kwa ameondoka. Ameondoka? Kwani alisema nenda wapi? Hata kusema yeye aliondoka tu, afa akasema baada ya wiki mbili atarejea. Kwa hiyo Nokdu tena ikabidi aanze kumtafuta bibi. Katika hizo jitihada za kumtafuta bibi, ilipofika usiku, Nokdu akaenda katika kikao na Yulmo. Yulmo akiwa pale na wazee waendelea kuongea ajenda za namna ambavyo watamshusha mfalme. Wale wazee wakashangaa kwamba imekuwaje huyu mtoto wa mfalme amefika hapo. Yulmo akaambia kwamba sasa hivi amekubali kwamba na yeye atakuwepo katika mpango wetu wa kuweza kumwangusha mfalme. Kwa hiyo wale wazee wakaanza kuuliza kwamba imekuwaje mtu ambaye tunasema kwamba ni mtoto wake akubaliane na mpango wetu. Yulmo akamwambia kwani mmesahau kile ambacho kimetokea mara ya mwisho, namna ambavyo mfalme alimkana mbele ya mzee wake ambaye amemlea. Kwa ndo maana amekuja hapa, anataka aweze kufanya revenge juu ya mzee wake. Kwa hiyo kwa namna hiyo tu Nokdu naye akawa ameongezeka katika listi ya watu ambao wanamsupport Yulmo katika ajenda yake ya kumshusha mfalme katika kile kitabu ambacho mara ya mwisho anataka ampelekee mfalme aweze kukiona. Basi wakati wameagana, baada ya kikao wanaondoka, Yulmo anaongea na yule askari wake Park Dan Ho, anaambia kwamba huyu jamaa kuna namna kama vile of course simuamini kwa sababu haiwezekani tu out of nowhere amekubali kwamba aendane na mpango wetu, lakini kwa sababu ameshakubali kwamba anataka muue mzee wake, kwa nini mimi nihangaike kumkatalia? Kwa hiyo akishamuue mzee wake, basi na mimi nitahakikisha kwamba nammaliza, afu mambo yote yatakuwa fresh, then mimi nitachukua ufalme. Nokdu yeye alipotoka hapo akaenda moja kwa moja mpaka kwa walinzi katika bureau ya mapolisi. Kufika pale akaambia, bana, nimesikia mna mpango wa kumsindikiza malkia zake katika sala kwenye tempo ya Mabudha. Ambia ndio, tuna mpango huu. Ambia basi sawa, kama ni hivyo, kwa sababu sasa hivi mimi sipo sana huku, basi kuna hichi kipambo ambacho nilikiokota katika ufalme juzi hapa, anaomba basi muweze kumpatia yeye, kwa sababu ninahisi ni cha kwake, afu kwa nakitafuta sana. Yule mzee anambia, da, ni kama vile umeona, ni kwa sababu tulikuwa tulali siku mbili tatu, yani kila mtu kipambo chake kipambo chake. Kwa hiyo umetusaidia sana. Lakini watu waendelea kuongea, akaja mzee mmoja anaambia, maofisa, nina mpango wa kusema kuhusu conspiracy ambayo inaendelea. Wanauza conspiracy gani? Sema kwa dada mmoja hapa ana mpango wa kumuua mfalme. Mpango wa kumuua mfalme. Anasema ndio. Mimi mwenyewe sikujua kama ana mpango huo, lakini nimekuja kugundua juzi, kwa kabidi nije niuseme. Kwa kabidi pale wakae wasikilize kwamba hem tupe details vizuri. Sasa bwana, huyu binti tulimlea alipokuwa mdogo, lakini sasa mfalme aliua familia yake. Kwa hiyo mfalme alipoua familia yake, sisi tukaamua kuwazika. Hatukujua kama huyu binti naye ni mmoja kati ya watu ambao wamesurvive, kwa sababu miili ilikuwa mingi mingi kati ya ile ambayo familia yake ilikuwepo. Lakini kumbe alifanikiwa kutoroka. Sasa amerudi sasa hivi tumekutana naye tukamwonyesha sehemu ambako wazazi wake wamezikwa. Then akasema kwamba sio ana mpango wa kumuua mfalme, sio kulipiza kisasi, sio nini. Lakini ninaapa kwamba mimi na mke wangu tulihisi kabisa kwamba amefariki miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo anajaribu kutuambia kabisa kwamba anataka amuue mfalme. Ndio mpango wake sasa hivi kwamba anataka amuue mfalme. Na alisema kwamba eti aliishi katika nyumba ya Magisaengo katika kijiji cha wajane. Sasa Nokdu akajaribu ku connect hizi dot. Yeye alikaa huko. Lakini nani ambaye atakuwa na mpango wa kumuua mfalme ambaye familia yake iliuawa nao mfalme? Mbona kama wote pale walikuwa ni wajane tu. Kwa ikabidi basi waanze itikadi za kuweza kumtafuta huyu mdada. Mzee akajibu kutoa ramani ya mwanzoni kabisa ya wapi kwamba huyo binti anaweza akawepo. Tafuta huku, tafuta kule.
Kimbizana huku kimbizana kule. Mwisho wa siku Nokdu akafanikiwa kumuona huyo ambaye anamfukuza. Kumbe all this time alikuwa ni Dongjo. Kwa Nokdu akaishia kusikitika tu kama inakuwaje binti ambaye eti ndio alikuwa anampenda ndio huyu ambaye anataka amuoe mfalme. Kumbuka Dongjo anataka kumwambia kabisa kwamba mpango wake ni nini hasa. Kwa mpaka leo hajawahi kujua kabisa kwamba Dongjo mpango wake ni kutaka kumuoa mfalme. Kwa kaisha pale tu amehamaki, then anasikitika kwa sababu ndio hivyo binti anafukuzwa. Kwa hiyo akaamua kutumia kile chap chap na kumshauri kwamba asikimbie na asigeuke hata kidogo, ikiwezekana katika misitu huko aweze kupoa kwa siku kadhaa, then mambo atakapokuwa shwari basi ataweza kurejea, kwa sababu kwa sasa hivi